بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu kwenye kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u, ugonjwa na dawa, au aljawabu alkafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i ash-shafi, jawabu lenye kutosheleza au jawabu lenye kumtosheleza mwenye kuulizia dawa yenye kuponya. Kitabu adhim cha al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 751 Hijiria. Leo tutaanza kwenye faslu ambayo muallif rahimahullahu ta'ala anataka kusawazisha mahali penye utata. Pana hoja tata ataitaja, kisha atasahihisha insha Allah kwa mujibu wa misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Tutasoma msomaji kisha tutaanza kusherehesha insha Allah. Iqra ya Aba Abdullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: فصل. وها هنا سؤال مشهور، وهو أن المدعو به إن كان قد قدر لم يكن بد من وقوعه، دعا به العبد أو لم يدعه، وإن لم يكن قد قدر لم يقع، سواء سأله العبد أو لم يسأله. فظنت طائفة صحة هذا السؤال فتركت الدعاء وقالت لا فائدة فيه، وهؤلاء مع فرط جهلهم وضلالهم متناقضون، فإن طرد مذهبهم يوجب تعطيل جميع الأسباب. فيقال لأحدهم: إن كان الشبع والري قد قدر لك فلا بد من وقوعهما، أكلت أو لم تأكل، وإن لم يقدر لم يقعا، أكلت أو لم تأكل. وإن كان الولد قدر لك فلا بد منه، وطئت الزوجة والأمة أو لم تطأ، وإن لم يقدر لم يكن، فلا حاجة إلى التزوج والتسري وهلم جرة. فهل يقول هذا عاقل أو آدمي؟ بل الحيوان البهيم مفطور على مباشرة الأسباب التي بها قوامه وحياته، فالحيوانات أعقل وأفهم من هؤلاء الذين هم كالأنعام، بل هم أضل سبيلا.
Naam, يقول رحمه الله تعالى: فصل وها هنا سؤال مشهور. Hii ni faslu, huu ni upambanuzi au hiki ni kipambanuzi, na hapa pana swali mashuhuri. Wa ha huna su'alun mashhurun, su'alun mashhurun, na hapa pana swali mashuhuri yaliyotangaa. Wa huwa anna almad'u bihi, nalo wa huwa nalo hilo swali anna almad'u bihi, kwamba kile chenye kuombwa, Kile chenye kuombwa, almatlubu, kile ile haja yako ile ndio almad'u bihi kile. Anna almad'u bihi, kwamba kile chenye kuombwa, in kana quddir, kikiwa kimekadiriwa, kikiwa kimekwisha kadiriwa, in kana quddir, kikiwa kimekwisha kadiriwa, lam yakun buddun min uqu'ihi, hapana budi kutokea kwake. Leo waomba siha na afya, anasema mtu anaweza kusema kama hicho unachokiomba kama kimekadiriwa, wewe na siha na afya kitakuwa tu. Daa bihi alabdu au lam yad'u, mja amekiomba au hakukiomba. Ulikadiriwa wewe upate mali, utapata, ni mamoja umeomba au hukuomba, maadamu kimekadiriwa upate, utapata tu. Na mengineyo mengi katika jalbul masalih wa daf'ul mafasid, yoyote itakayokuwa, maadamu jambo limekadiriwa litatokea tu kwako, umeomba au kuomba. Wa lam yakun qad qudir, na kama halikukadiriwa, lam yaqa, halitatokea. Sawaun sa'alahu al-abdu, ni mamoja mja ameliomba jambo hilo, au lam yasalhu, au hakuliomba. Kuna wanaosema hivyo kama vile tunakusema kwamba hii dua haina maana yoyote, mambo yanakwenda kwa qadar. Fadhanna ta'ifatun sihhata hadha as-su'al, sihhatu hadha as-su'al, naam, sihhata hadha as-su'al, likadhani kundi usahihi wa swali hili. Kuna kundi likaona kwamba ni kweli, hata hapa kuna watu wengine watakuwa wanasema kweli, basi ndio hivyo bwana, kweli bwana, akili mtu imefikia hapo. Sasa kuna kundi linasema hivyo, lakini hapa pia kuna watu wanaonekana maelezo haya tu tayari ndio kweli, tayari kashakwenda wewe. Ndio tunatakiwa wasome wajue maneno ya sahihi, maneno sahihi ni yapi na ambayo si sahihi ni yapi. Fadhanna ta'ifatun sihhata hadha as-su'al, nikadhani kundi, kuna kundi limedhani kusihi kwa swali hili. Fatarakat ad-du'a, kundi hilo likaacha dua. Waqalat la faidata fihi, likasema kundi hilo hakuna faida katika dua, tuomba dua za nini? Wa haulai, sikiliza anasema Ibn Qayyim, wa haulai ma'a farati jahlihim wa dhalalihim, na hawa watu hawa pamoja na kuvuka mpaka ule ujinga wao na upotevu wao, pamoja na hilo mutanaqidun, ni wenye kujigonga gonga. Jambo lao halikusimama katika msingi madhubuti imara, jambo lao liko katika mpapatiko, halijanyooka. Mutanaqidun. Fa inna tarda madhhabihim, kwa sababu kuwatilika na madhehebu yao, yani kule kuendelea kushikamana na madhehebu yao, yujibu ta'tila jamii al-asbab, kutawajibisha, kutapelekea kuziathilisha sababu zote, yani kuziacha sababu zote. Tukienda na madhehebu ya watu hawa, watakatuambie kwamba zile asbabu zote ambazo mwanadamu huzifanya, bali mpaka wanyama, asbabu wanazozifanya hazina maana, waziache tu. Akaingilia katika kuwafanyia ilzam. Fayuqalu li ahadihim, basi ataambiwa mmoja wao hawa wanaosema hivyo kwamba dua haina faida, Kama jambo limekadiriwa basi litakuwa tu, hata ni mmoja umeomba au hukuomba. Kama no ni no tu, hata ukiomba bure. Mambo yanakwenda kwa kadari. Kama halikukadiriwa haliwi. Wanazungumza lugha kama lugha ya Kiislamu, yatakallamuna bialsinatina. Tuangalia ni lugha ile ile ya Kiislamu mambo ya qadari, lakini sasa wanaipeleka siko sawa. Kwa hiyo wataambiwa hawa, in kana ash-shiba'u war-riyu qad qaddara lak fala budda min wuqu'ihima, kukiwa kushiba au ikiwa shibe na kukata kiu, hayo mawili yamekadiriwa kwako kwamba wewe utashiba na kiu chako kitaondoka, fala budda min wuqu'ihima, hakuna budi kutokea mambo haya mawili. Akalta am lam taakul, umekula au haukula? Si kadari kwamba ona njaa kweli kweli, lakini sishaandikwa kwamba njaa itaondoka na kiu kitaondoka. Kwa hiyo kitaondoka tu, ni mmoja umekula au haujakula. Wa in lam yuqaddara, na ikiwa hayo mawili hayakukadiriwa, lam yaqa'a, hayatatokea. Akalta au lam taakul, umekula au haukula. Ha, mbona huachi kula? Sema qadari, tusubiri qadari tu, haina haja ya kula. Shaandikwa tangu azali huko kwamba njaa itaondoka, kiu kitaondoka. Sasa kitaondoka bila ya kula. Sawa eh? Hapo hamjaelewa pia? Pameeleweka. Mtu anasema dua haina faida yoyote. Kama ni jambo limekadiriwa ulipata, utalipata tu, umeomba au hukuomba. Hata kula pia hakuna faida yoyote. Kama shibe imeandikwa utashiba tu. Sasa mbona wacha dua huachi kula na shibe ishaandikwa? Pameleweka hapo. Kifika magharibi wahaha watafuta kula. Ah, wewe tulia tu, usile, hii itaondoka tu. Si ndio kadari ilivyo? Sasa kama hili mbona walihangaikia hili? Watafuta huku, watafuta kile, ule lete hapa, lete waminyana. Ha? Alafu kwenye dua watakawa iachwe tu kwa haina faida. Hii ni tanaqub. Ndio maana akasema hawa jamaa hawa ma farati jahlihim wa dalalihim mutanaqidun, fa inna tarda madhhabihim yujibu ta'tila jami'i al-asbab. Wa in kana al-waladu, anaendelea anasema wa in kana al-waladu qaddara laka fala budda minhu, akiwa mtoto amekadiriwa kwako hapana budi kupatikana huyu mtoto, kwamba wewe utapata watoto, ushakadiriwa, watakuja tu. Watita zawjata wal amata am lam tataa, ulimjamii mke na mjakazi au hukumjamii, watakuja tu. Wa in lam yuqaddar lam yakun, na kama mtoto hakukadiriwa hatapatikana, fanya utakavyofanya. Fala hajata ila at-tazawuji wat-tasarri wa halumma jarra, hapana haja ya kuoa na kujifanyia suria na kuendelea, haina haja yote hayana haja. Oa nini, tafuta nini, wakati ushaambiwa mtoto utapata tu, na kuokota, sio? Naam. Fahal yaqulu hadha aqilun au adami, je, maneno haya atayasema mwenye akili au mwanadamu? Anaweza kusema maneno haya? Bali alhayawanu albahim mafturun ala mubasharati alasbab, bali wanyama hata wale wasioweza kusema wameumbwa juu ya kuvaana na asbab allati, sababu ambazo Biha qiwamuhu wa hayatuhu, hupatikana kwa sababu hizo kusimama kwa maisha yake na uhai wake. Fahal yaqulu hadha aqilun au adami, je, mtu mwenye akili anaweza kuyasema haya? Mwanadamu anaweza kuyasema haya? Bali alhayawan albahim, bali wanyama wasiojua kusema, wasioweza kusema. Mnyama yule ambaye hawezi kusema, mafturun ala mubasharati alasbab allati biha qiwamuhu wa hayatuhu, ameumbwa juu ya kuvaana na kufanya sababu ambazo kwa sababu hiyo hupatikana kusimama kwa maisha yake na uhai wake. Maisha yake yatakuwa yamepatikana, anafanya asbabu. Falhayawanatu aqalu wa afham min haulai alladhina hum kalan'am, kwa hiyo wanyama wanakuwa na akili zaidi na ufahamu zaidi kuliko hawa ambao ni kama wanyama. Bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea njia zaidi. Mnyama pia ajua bwana kwamba natakiwa nitoke nikale kanywe maji. Mbwa pia ajua kwamba nikiamka kwanza nijinyoshe, ninyoshe mwili wangu, alafu ndo wewe hutaki asbabu yoyote, upo tu, itakuja tu, utafuna mdomo hivi afu riziki yaja tu, ukiomba ukuomba, umefanya kazi ukufanya, ndio haiwezekani. Kwa hiyo inaonekana wanyama wameelewa zaidi kuliko hao wanaosema maneno haya. Naam, wameeleweka lakini hapo. Haya,
أحسن الله إليكم. وقال رحمه الله تعالى: وتكايس بعضهم وقال: الاشتغال بالدعاء من باب التعبد المحض يثيب الله عليه الداعي من غير أن يكون له تأثير في المطلوب بوجه ما، ولا فرق عند هذا الكيس بين الدعاء وبين الإمساك عنه بالقلب واللسان في التأثير في حصول المطلوب، وارتباط الدعاء عندهم به كارتباط السكوت ولا فرق. وقالت طائفة أخرى أكيس من هؤلاء: بل الدعاء علامة مجردة نصبها الله سبحانه أمارة على قضاء الحاجة، فمتى وفق الله العبد للدعاء كان ذلك علامة له وأمارة على أن حاجته قد قضيت. وهذا كما إذا رأيت غيما أسود باردا في زمن الشتاء فإن ذلك دليل وعلامة على أنه يمطر. قالوا: وهكذا حكم الطاعات مع الثواب، والكفر والمعاصي مع العقاب، هي أمارات محضة لوقوع الثواب والعقاب، لا أنها أسباب له. وهكذا عندهم الكسر مع الانكسار، والحريق مع الإحراق، والإزهاق مع القتل، ليس شيء من ذلك سببا البتة، ولا ارتباط بينه وبين ما يترتب عليه إلا مجرد الاقتران العادي لا التأثير السببي. وخالفوا بذلك الحس والعقل والشرع والفطرة وسائر طوائف العقلاء، بل أضحكوا عليهم العقلاء.
naam. يقول رحمه الله تعالى وتكايس بعضهم، takayasa, wakadhihirisha uwerevu baadhi yao, wakajifanya werevu. Waqal, na wakasema, baadhi ikasema, alishtighalu bidduai min babi at-ta'abbud al-mahdh, alishtighalu bidduai min babi at-ta'abbud al-mahdh, kujishughulisha na kuomba, kujishughulisha na dua kuko katika mlango wa kuabudu kulikotakasika, ni ibada tu. Ile ukinyanyua mikono ukisema ya Rabbi ya Rabb, ni ibada tu, hakuleti lolote katika mambo mazuri anayoyaomba muombaji, wala hakuondoi lolote katika mambo mabaya anayahofia na kuomba hifadhi muombaji. Dua ile ni ibada tu. Yuthibu Allahu alayhi da'i, Allah humpa thawabu muombaji juu yake. Allah humpa thawabu juu yake muombaji. Min ghairi an yakuna lahu ta'thirun fil matlubi biwajhin ma, pasi na kupatikana kwenye hiyo dua kuathiri kokote katika kile chenye kutakwa kwa wajihi wowote. Min ghairi an yakuna lahu, pasi na kupatikana kwenye hiyo dua, dhamira kwenye dua, taathirun, taathira yoyote, fil matlubi, katika lile lenye kutakwa, biwajhi ma, kwa wajihi wowote. Sio kaona kwamba umenyanyua mikono waomba, ya Rabbi nipe kitu fulani, ya Rabbi nipe khairi fulani, ya Rabbi niondoshee shari fulani, ukaipata ile khairi uliyoiomba ukaona kwamba uliipata kwa sababu ya dua. La, ile dua ilikuwa ni ibada tu, utapata thawabu, lakini haina athari yoyote katika maombi yako. Kuna watu wasema namna hiyo. Hii dua ni taabudu almahdh, ni ibadatun au at-taabudu almahdh, haina dakhali yoyote na taathira yoyote katika alkainat, katika venye kupatikana ulimwengu, dua haina nafasi. Wala farqa inda hadha alkayis baina ad-du'a wa baina al-imsaki anhu bilqalbi wal-lisan, na hapana tofauti yoyote mbele ya huyu mwerevu anajifanya mwerevu, hakuna tofauti yoyote baina ya kuomba au baina ya dua na baina ya kujizuia na huko kuomba kwa moyo na ulimi. Fi taathiri fi husuli almatlub, katika kuathiri katika kulipata lenye kutakwa, kutaka kupata matlaba, mahitaji, hakuna tofauti yote. Wartibatu duai indahum bihi kartibati sukut wala farq, na kufungamana dua kwa wao na jambo hilo ni kama kufungamana kunyamaza, na wala hakuna tofauti yoyote. Alkasbu al-ash'ari hiyo tutakuja kusoma siku nyingine. Al-ash'ira wana kitu chaitwa al-kasb, wana vituko sana Ash'ira, katika vituko vyao vikubwa ni hiyo al-kasbu yao hiyo. Kwa ufupi ni Jabriya katika mlango huo, Jabaria tutakuja kufafanua katika mahali pake, lakini kuna watu wanadai hivyo. Waqala ta'ifatun ukhra akyasu min haula'i, na likasema kundi jingine ambalo ni werevu zaidi kuliko hawa, wanasema nini? Bali duau alamatun mujarradatun, dua ni alama yenye kutakaswa. Nasabaha Allahu subhanahu amaratan ala qada'i alhaja, Allah ameiweka alama hiyo kama ni alama ya kukidhiwa haja, ni alama tu imewekwa, Allah ameiweka ni alama tu kukidhi haja. Famata wufiqa alabdu lidduai, wakati wowote atakapowafikishwa mja na kuomba dua, kana dhalika alamatan lah, inakuwa hiyo ni alama yake. Wa amaratan, kana dhalika alamatan lahu wa amaratan ala anna hajatahu qad qudiyat, inakuwa hilo ni alama kwake. Alama na amara kwa maana moja, ni alama kwake na ishara ya kwamba haja yake imekidhiwa. Naelewa? Wa hadha kama idha raaina ghaiman, na hili na aina hii ni kama vile tutakapoliona wingu ghaiman aswada, wingu jeusi, baridan, lenye baridi, fi zamani shitai, katika wakati wa kusi. Fa inna dhalika dalilun wa alamatun ala annahu yumtiru, hiyo ni dalili. Fa inna dhalika, hakika hiyo ni dalili, wa alamatun, na ni alama, Fa inna dhalika dalilun wa alamatun ala annahu yumtiru, hiyo ni dalili na alama ya kwamba wingu hilo litanyesheleza mvua. Kwa hiyo dua ni alama tu ya kuonyesha kwamba huyu atapata ile kile kilichokadiriwa, lakini dua imekaa kama alama, kama mawingu tu. Allahu almusta'an. Qalu wa hakadha hukmu at-ta'ati ma'a ath-thawab, wakasema watu hao, na kama hivi ndivyo hukumu ya taa pamoja na thawabu, walkufri walmaasi ma'a al-iqab, na ukafiri na maasi pamoja na adhabu. Hiya amaratun mahdhatun, ni alama zilizotakasika liwuqu'i thawabi waliqab, ya kutokea ya kupata thawabu na adhabu. La annaha asbabun laha, sio kama ndiyo sababu zake, kwamba eti umepata thawabu kwa sababu hiyo taa. Hii taa sio sababu ya kupata thawabu, ni alama tu kwamba wewe utaadhibiwa kwa sababu ya ukafiri au kwa sababu ya maasi. Utaadhibiwa kwa sababu sio sababu, hii ni alama tu, lakini mambo yashakadiriwa ilikuwa. Wa hakadha indahum alkasru ma'a al-inkisari, wa hakadha indahum alkasru ma'a al-inkisari. Katika milango yenye kutatiza migumu ni mlango wa al-kasbu al-ash'ari. Hapa hakutaka kuwataja, hapa kapita juu tu kutaja kwamba kuna watu, lakini wao na maneno yao ni marefu sana katika hili, na wao wajitetea na wanatatiza, maneno yao hayanyoki. Na kama hivyo mbele zao kuvunja pamoja na kuvunjika, kwa maana kwamba wewe umechukua nyundo labda upige kioo kikapasuka, kioo kimevunjwa na nini? Na nyundo. Sio nyundo, nyundo haiwezi kuvunja, ile ni alama tu. Swala kuvunjika tayari ilikuwa lishakadiriwa, kingevunjika, hata usingepiga nyundo ingevunjika. Ndio maana akasema na kama hivyo pia kuvunja na kuvunjika, maana umevunja alafu pakavunjika, sawa, mutawaa inkisar. Walhariq ma'a alihraq, na kuchoma pamoja na kuunguza. Walizhaq ma'a alqatl, na kutoa roho pamoja na kuua. Wewe sio uliua, na ushahidi wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Sheikh Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ametoa ufafanuzi mrefu, alafu akaitaja hii aya akawajibu, akataja mifano mingine. Kama basi kama na namna hiyo twendeni hivi, wama akalta idh akalta walakin Allah akal, wama sharibta idh sharibta walakin Allah sharib. Twende hivyo hivyo tu. Wama mashaita idh mashaita walakin Allah masha. Dini tabakia? Hakubaki dini Sheikh. Katika Shifaul Alil kule kazungumza masala kwa kirefu. Na ana shaisoma Shifaul Alil Ibn al-Qayyim kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sheikh kusoma kwa nini? Sheikh kusoma? Na? Kwa nini? Vipi Sheikh? Sheikh kuipitie? Kwa nini sasa? Masala ya qada na qadar na ta'lil imefafanuliwa vizuri sana pale ndani, lakini inahitaji alfahamu, inahitaji ufahamu wa hali ya juu. Allah akupe taufiki ya kufahamu, fahamu iliyojengwa katika misingi ya sawasawa ya kielimu. Hebu jaribuni kuisoma Shifaul Alil, na ikiwezekana mfanye mukhtasari hujja dalili zile, Kuna elimu nyingi sana pengine usiipate kwenye vitabu vingine katika masala yale. Hawa jamaa wana matatizo sana. Kwa hiyo anasema pia kuua na kutoa roho ni vitu viwili tofauti, kimoja sio sababu ya kingine, ni alama tu. Sasa kama niwaeleze vipi muelewe au mshaelewa? Umeelewa sasa? Umeeleweka? Alhamdulillah. Laysa shay'un min dhalika sababan albatta, hakikuwa katika hivyo ni sababu yoyote kabisa. Hivyo vilivyotajwa si sababu kabisa. Wala irtibata bainahu wa baina ma yatarattabu alayhi, na wala hapana mafungamano kati yake na kati ya vile vilivyopatikana juu yake, vilivyopangika juu yake, illa mujarradu liqtirani al'adi, isipokuwa ni mujarrad wa kukutana tu kwa kawaida. La ta'thiru sababi, na sio taathira au kuathiri kwa kisababu, si kwamba ni sababu iliyoathiri, ni ile nyundo tu ilikutana tu pale na kile kioo, sawa basi, lakini sio kwamba nyundo ndio ilivunja kioo. Qadar. Wewe utakubali? Wakhalafu bidhalika alhissa, wakakhalifu katika hilo dhahir, ile hisia, jambo la kidhahir, walaqla, na wakaikhalifu akili, washar'a, na wakaikhalifu sheria, walfitrata, na wakaikhalifu maumbile, wasaira tawaifi aluqala, na wakayakhalifu makundi yote ya watu wenye akili. Bal adhaku alaihim aluqala, bali wenye akili wamewacheka watu hao. Kuna wajinga sana, pumbavu hawa. Masala haya nimesema kwenye Shifaul Alil utayaeleza, utayakuta kwa kirefu. Pia katika Tariqul Hijratain. Tariqul Hijratain, malizia kijana kitabu. Amsomeni vitabu vya Ibn Qayyim jamaa. Watu hao ulama na mashaikh na duat wa ahli sunna wamekuwa aqwiya dhidi ya watu wa batil kwa kusoma vitabu vya maimamu hawa wawili, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Wamekuwekea hoja hapo nje nje. Shifaul Alil na Tariqul Hijratain. Labda vitabu mnavyo, lakini kwa sasa kitu gani kikisoma usisome? Mkisoma chote. Wewe unacho kitabu? Uza kanzu kanunue kitabu Shifaul Alil. Sawa. Shehe unacho? Uza, tafuta kitu uze, nunue Shifaul Alil. Alafu usome. Kuna vitu vingi vya kuuza. Uza kanzu mbili, ngapi? Uza, nunue usome. Hebu soma hapa. Muda tu. Dakika 5 zile tunaweza tukapata.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والصواب أنها هنا قسما ثالثا غير ما ذكره السائل، وهو أن هذا المقدور قدر بأسباب، ومن أسبابه الدعاء، فلم يقدر مجردا عن سببه، ولكن قدر بسببه، فمتى أتى العبد بالسبب وقع المقدور، ومتى لم يأت بالسبب انتفى المقدور. وهذا كما قدر الشبع والري بالأكل والشرب، وقدر الولد بالوطء، وقدر حصول الزرع بالبذر، وقدر خروج نفس الحيوان بذبحه، وكذلك قدر دخول الجنة بالأعمال ودخول النار بالأعمال. وهذا القسم هو الحق، وهذا الذي حرمه السائل ولم يوفق له.
Naam. يقول المؤلف رحمه الله تعالى anayathibitisha madhhabi ya ahli sunna sasa baada ya kuelezea madhhabi ya watu wa batil, anasema wasawab, na vilivyo ndivyo na ilivyo sawa sawa. Sawa, tunasema vilivyo sawa sawa, ilivyo ndivyo, wasawabu, na ilivyo ndivyo au vilivyo ndivyo, anna hahuna qisman thalithan, kwamba hapa pana qismu ya tatu, kigawanyo cha tatu, ghaira ma dhakarahu sail, Si kile alichokitaja yule muulizaji. Nacho sema wa huwa nacho anna hadha almaqdura qudira biasbabin, kwamba hiki kilichokadiriwa kimekadiriwa kwa sababu Allah kakiwekea sababu hiki kilichokadiriwa hiki mpaka kikawa kimekadiriwa na kitakuwa kwa kupatikana sababu. Wa min asbabihi ad-du'a, na miongoni mwa sababu zake anaweza kupatikana kitu hicho ni dua. Miongoni mwa sababu za kupatikana kwake ni dua. Falam yuqaddar mujarradan an sababihi, hakikukadiriwa hali ya kuwa ni chenye kuepushwa kutakaswa na sababu yake. Walakin qudira bisababihi, lakini kimekadiriwa pamoja na sababu yake. Famata atal abdu bisababi waqa'a almaqduru, wakati wowote mja atakapoifanya ile sababu kitatokea kilichokadiriwa. Wakati wowote mja atakapoifanya sababu kitatokea lile lililokadiriwa. Wa mata lam yati bisababi intafa almaqdur, na wakati wowote asipoileta sababu, asipoifanya sababu, halitakuwepo lililokadiriwa. Lazima ufanye sababu. Wa hadha kama qudira shibau, na hili ni kama vile ilivyokadiriwa shibe, wariyu, na kama ilivyokadiriwa kukata kiu, bil akli washurbi, kwa kula na kunywa. Usiseme kwamba mimi nishakadiriwa, kama ni njaa kuondoka kama nitashiba, nishakadiriwa kula, mimi nishakadiriwa, sio lazima nile, njaa itaondoka, nimekula au sijakula. Utaulizwa, una akili? Umesoma? Sawa? Maana yake unayozungumza ni kuonyesha kwamba kama huna akili tena mjinga, alafu wewe mbinadamu hayawani. Lakini pia anakhalifiana ule ubinadamu. Wazungumza vitu gani? Watu watakushangaa kwa mimi sili, utakufa. Kwa sababu hiki unachokisema kwamba kimekadiriwa, hiki kimekadiriwa pamoja na sababu. Lazima uifanye hii sababu ndio kile kitatokea. Kwa hivyo hivyo dua ni sababu ya kupata kitu fulani. Ukiomba utapata, hukuomba upati. Ndio msimamo wa ahli sunnah wal jamaa. Tunasema famata atal abdu bisababi waqa'a almaqdur, wakati wowote mja atakapoileta sababu lile lilokadiriwa litatokea. Wa mata lam yati bisababi intafa almaqdur, na wakati asipoleta sababu, asipoifanya sababu, basi halitakuwa lilokadiriwa. Wa hadha, na hili kama qudira shibau wariyu, ni kama vile kulivyokadiriwa kushiba na kukata kiu, bil akli washurbi. Wa qudira alwaladu, na akakadiriwa mtoto, kupatikana mtoto, bil wat'i, kwa kufanya jimai, kwa kujamii. Wa qudira husulu zar'i, na kukadiriwa kupatikana mazao, bil badhri, kwa kupanda mbegu. Wa qudira khuruju nafsi alhayawan bidhabhihi, na kukadiriwa kutoka nafsi ya mnyama kwa kuchinjwa kwake. Wakadhalika qudira dukhulul jannati bil a'mal, na hivyo hivyo kumekadiriwa kuingia peponi kwa a'mal, kwa matendo. Wa dukhulun nari bil a'mal, na kuingia motoni pia kumekadiriwa kwa matendo. Wa hadha alqismu huwa alhaq, na qismu hii, sehemu hii ndio ya haki. Wa huwa alladhi hurimahu as-sa'ila wa lam yuwaffaq lah, na ndiyo aliyonyimwa yule muulizaji na akawa hakuwafikishwa. Umeelewa? Mbona msemi kama mmeelewa? Au mtaelewa baadaye? Eleweni kabisa, hakuna baadaye. Unatakiwa uelewe hapa hapa kwenye darasa. Inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampa kwa kila kitu sababu.
Kila kitu kikiwa sababu yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mmeelewa? Mlango mzuri kabisa muhimu. Na itakuja kwenye darasa ya kesho. Wa hina idhin dua. Nimetafsiri. Amenyimwa mwenye kuomba na wala hakuwafikishwa. Hapo panatosha hapo. Tuje kwanza wa hina idhin faddu'a min aqwa al-asbab. Kwa maneno yanaungana lakini tunakwenda kwa kuzingatia wakati wetu. Ngapi leo? Hadhi leila. Kumi la pili limeanza jamani. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa.